إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia ziada ya rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nahnu fi akhir alkhair wa fi mustaqbal alkhair, tupo mwishoni mwa kheri ya mwezi mtukufu wa Rajab, lakini wakati huo huo tupo katika kukabili kheri nyingine ya mwezi ambao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aliupa kipaumbele maalumu, mwezi wa Shaaban. Rawa al-Imamu Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhi fi musnadihi, wal-Imamu At-Tirmidhi, wal-Imamu Ibn Majah, wal-Imamu An-Nasa'i rahimahullah fi sunani min hadithi Usama ibn Zaid radhiyallahu ta'ala anhu qala, amepokea al-Imamu Ahmad katika musnadi wake na al-Imamu An-Nasa'i katika sunani yake kwa masimulizi ya Usama ibn Zaid radhiyallahu ta'ala anhuma, hibbu Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ibn hibbi Rasulillahi alayhi salatu wassalam. Usama ibn Zaid alikuwa ni kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu anhuma, na alikuwa ni mtoto wa kipenzi cha Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Anasimulia mambo ya kuonyesha alikuwa na ukaribu sana na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kiasi ambacho alikuwa anafanya muraqaba katika ahwali zake. Anasema Usama ibn Zaid radhiyallahu ta'ala anhu, qultu ya Rasulullah, nilisema kumwambia Mtume Muhammad, ewe mjumbe wa Allah, lima araka tasumu shahran min ash-shuhuri ma tasumu min Sha'ban, kwa nini mimi sikuoni wewe ukifunga mwezi wowote ukiondosha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kudhibiti sana saumu kama vile ambavyo unavyofunga katika mwezi wa Shaaban? Imekuja kwenye riwaya nyingine, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lam yastakmil sauma shahran kamilan illa fi Ramadhan wa lam yakun aktharu shay'un minhu siyaman illa fi Sha'ban. Alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakukamilisha kufunga mwezi kamili isipokuwa mwezi wa Ramadhan, lakini hakuonekanwa akikariri sana kufunga katika mwezi kama vile anavyokariri kufunga katika mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo riwaya hii Osama ibn Zaid radhiyallahu ta'ala anhu anamwambia, ewe mjumbe wa Allah, mbona wewe sikuoni katika miezi yote ukiwa unadhibiti sana jambo la kufunga kama ninavyokuona katika mwezi wa Shaabani? Qala dhalika shahrun yaghfilu nasu anhu, akasema alayhi salatu wassalam kwamba huo ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika nao, baina Rajabin wa Ramadhani. Huu mwezi upo kati na kati, kwa sababu kuna watu wana ihtimamu kubwa na mwezi wa Rajab kwa kuwa kwake ni katika miezi mitukufu ambayo Allah tabaraka wa taala Ametoa maagizo maalum katika miezi hiyo mitukufu, miongoni mwake Rajab, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Kwa hiyo watu huwa wanahitimamu kwa sababu kuna makatazo maalum ya kuzidhulumu nafsi katika mwezi wa Rajab. Wa Shaaban, kama inavyofahamika Shaaban, hata mafasiki pia huwa wanaacha fiski yao kwa sababu ya heshima ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo huu mwezi wa Shaaban umekuja kutuka katikati. Watu walikuwa na heshima sana na heshima ya mwezi wa Rajab, lakini wakawa wana heshima sana na mwezi wa Ramadhani. Hapa katikati wakaona kama ni fursa ya kujiachia vile. Wametoka kwenye jambo zito la Rajab wanakwenda kwenye jambo zito la Ramadhani. Kwa hiyo hapa katikati wanajipa kama mapumziko fulani. Kuna uwezekano mtazamo huu ukawepo hata kwa miongoni mwetu, kwa wale waliotufuatilia katika hutuba tulizozitoa kuhusiana na ubora wa mwezi wa Rajab, tukasisitiza umuhimu wa kuto kuzidhulumu nafsi ndani ya mwezi wa Rajab. Lakini kutokana na mazoea ya heshima ya watu wengi ya mwezi wa Ramadhani, mtu anahisi kana kwamba ngoja hapa Shabani kidogo nijiachie kidogo, sababu nimebana sana kwenye Shabani, kwenye Rajab, nijiachie kidogo kwenye Shabani hapa, alafu nakwenda kubana zaidi kwenye Ramadhani. Hapana, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaupa nafasi ya pekee mwezi wa Shabani, kwa sababu wengi wa watu wanaghafilika sana katika mwezi wa Shaaban, kwa kuwa kwake mwezi huo uko baina ya Rajab na mwezi wa Ramadhani. Wa huwa shahrun. Alafu jambo jingine, huu ni mwezi ambao turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin. Bwana Usama, sababu nyingine ni hivi, huu mwezi ndani yake ndio ambao Allah tabaraka wa taala anachukua hesabu, anafunga hesabu za mwaka za mja. Kuna hesabu za siku, kuna hesabu za wiki, kuna hesabu za mwaka. Yaani kila siku matendo yanapokewa, kila Jumatatu na Alhamisi matendo yanapokewa, lakini kila mwezi wa Shaabani matendo ya mwaka mzima ndio yanafungiwa humo. Akasema alayhi salatu wassalam, fa uhibbu, basi mimi ninapenda an yurfaa amali wa ana saim, mimi napenda matendo yangu yanyanyuliwe kwa Allah, hesabu yangu ya mwaka ihitimishwe na saumu. Ndio maana unaniona muda mwingi katika mwezi wa Shabani natumia kwa kufunga, ili haya siku matendo yanakamilishwa, yanapokewa, yanapelekwa kwa Allah Rabbul Alamin, basi anakwenda na hitamu yake katika hesabu yangu inakuwa ndani yake pana saumu. Ayuha almu'minun, falimadha hadha alihtimam? Basi ni kwa nini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliupa umuhimu huu mwezi wa Shaaban? Wama hiya alhawafiz, na ni nini vichocheo lilihtimami bishahri Shaaban, ambavyo vilikuwa vinachochea kuupa umuhimu huu mwezi wa Shaaban. Ama alhafizu alawwal, ama kichocheo cha kwanza, faliannahu shahrun ghaflatun likathirin minan nas, kwa sababu huu mwezi watu wengi wanaghafilika nao. Kwa nia mjuu utamaduni wetu katika mwezi wa Shaaban si mwezi wa vunja jungu, huko ni kughafilika. Unajalia kana kwamba hii vunja jungu wale malaika wa hesabu wa inna alaikum lahafidhina kiraman katibin, kana kwamba kwenye matendo yako haya watakuwa wameondosha kalamu haiandiki. Unafanya mambo mengi, tunasema unavunja jungu ili kuikaribisha Ramadhani. Huu ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika nao, na bahati mbaya ndio hitimisho la matendo ya mja kwa mwaka. Kwa hiyo mghafiliko huu unapelekea mtu ahitimishiwe hesabu yake ya mwaka kwa matendo mabaya mabaya. Nani yupo radhi na hilo? Nani anataka hesabu yake ya mwaka iwe mbovu? Kwa hiyo msukumo wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuipa nafasi Shaaban, kwa sababu ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika ndani yake. Qala sallallahu alaihi wasallam, dhalika shahrun yaghfulu nnasu anhu baina rajabin wa Ramadhan. Huu ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika ndani yake, uliopo katikati, unatangulia mwezi wa Rajab ambao ni mwezi mtukufu, alafu kisha unakuja wenyewe huo Shaaban, alafu kisha unakuja Ramadhani ambaye nao pia ni mwezi mtukufu.
Watu wakachukulia utukufu wa Rajab, wakachukulia utukufu wa Ramadhani. Hapa katikati wakasema wacha turawihi nafsi zetu, kwa sababu tumetoka kwenye utukufu na tunaelekea katika utukufu. Fa inna nnasa yahtamuna bishahri Ramadhan, ada za watu huwa wanafanya ihtimam, wanajali sana mwezi wa Ramadhan, lima fihi min alfadail, sababu ndani yake kuna fadhila nyingi. Wayuadhimuna shahra Rajab, na wanaadhimisha mwezi wa Rajab limakanatihi wa hurmatihi, kwa sababu ni katika mwezi wenye heshima kubwa na ni mwezi ambao una utukufu mkubwa. Fa arada an yubayyina lahum fadilata shahri Shaaban. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akataka kuwabainishia wafuasi wake kwamba Shaabani nayo ina jambo zito. Msijali Ramadhani peke yake, mkajali Rajabu peke yake, jalini pia na Shaaban, kwa sababu ndani yake pia pana mambo mazito. Ama alhafidhu athani, ama kichocheo cha pili lilihtimami bishahri Shaaban, ambacho kilikuwa kinapelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam awe na ihtimam na mwezi wa Shaaban, liannahu miqatu sanawiyi liraf'i al-a'mali ila Allah tabaraka wa taala, kwa sababu hicho ni chombo cha wakati kwa mazingatio ya mwaka mzima katika kunyanyua matendo ya waja kwenda kwa Allah tabaraka wa taala. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana sa'im. Ndani ya mwezi wa Shaaban hunyanyuliwa matendo ya mja ya mwaka mzima, kuhudhurishwa katika hadhara ya Allah azza wa jalla. Mimi ninapenda yanyanyuliwe matendo yangu hali ya kuwa nimefunga. Fa innal a'mala as-saliha, kwani hakika matendo mema, turfa'u ila Allahi azza wa jalla, yananyanyuliwa kupelekwa kwa Allah aliyetukuka. Katika sura Fatir aya 10, Allah tabaraka wa taala yaqul ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal amalu salihu yarfa'uhu, kwake yeye maneno mazuri yanamfikia, yananyanyuliwa kwenda kwake, na pia matendo mema Allah anayanyanyua kuyapeleka kwake. Sasa kuna kunyanyua matendo kila siku, kuna kunyanyua matendo kila wiki, lakini katika hesabu ya mwaka inahitimishwa amali hii katika mwezi huu wa Shaaban. Wa rafu al-a'mali ila Allah ta'ala ala thalathati anwa', kunyanyuliwa matendo ya waja kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumegawanyika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza, yurfa'u ilayhi amalu al-layli wan-nahar wa dhalika kulla yawmin, yananyanyuliwa matendo ya mja yanayofanywa usiku na mchana, na hili linafanyika la kunyanyua matendo haya yanayofanyika usiku na mchana kila siku. Faqad rawa al-Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi fi sahihi min hadithi Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu qala qama fina Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alisimama mbele yetu sisi Mtume sallallahu alayhi wasallam bi khamsi kalimatin, akatwambia mambo matano, na mimi nitataja baadhi ya mambo matano kwa kudhibiti muda. Faqala inna Allaha azza wa jalla la yanam wala yanbaghi lahu an yanam, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika ya Allah mtukufu halali wala haipasi kwake yeye kulala. Yakhfidhu alqista wa yarfa'u, Allah ananyanyua uadilifu na anauweka. Yurfa'u ilayhi amalu llaili qabla amali nahar, kupandishwa kwake yeye kila siku matendo yanayofanywa usiku kabla matendo yanayofanywa mchana. Wa amalu nahari kabla amali llaili, na hunyanyuliwa kupelekwa kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala matendo yanayofanywa mchana kabla ya matendo yanayofanywa usiku. Hadithi hii ambayo imetaja al-Imamu Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi inaonyesha kwamba ni matendo ya kila siku, tena sio kila siku kwa udhibiti wa siku masaa 24 usiku na mchana, bali yanapotendwa ya mchana kabla ya kuingia ya usiku, yale ya mchana yanapelekwa kwanza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kufunga hesabu ya kutwa, na yale yanayofanywa usiku yanapelekwa kwa ajili ya kufunga hesabu ya usiku kabla ya matendo ya mchana. Lakini rafu ya pili, rafu al-a'mali al-usbu'i, Ni kunyanyua na kupelekwa kwa Allah matendo yanayofanywa katika kila wiki, yaumai al-ithnain wal khamis. Matendo haya hupelekwa kwa Allah katika siku mbili, siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Na siku zote hizi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliziadhimisha kwa kufunga. Rawa al-Imamu Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi fi sahihi min hadithi Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam tu'radu al-a'malu fi kulli ithnain wa khamis, hunyanyuliwa matendo kupeleka kwa Allah katika kila siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Fayaghfiru Allahu likulli mri'in la yushriku billahi shay'an illa imra'an kanat bainahu wa baina akhihi shahnan. Anasema alayhi salatu wassalam, Allah azza wa jalla huwa anawasamehe waja wake wote isipokuwa yule ambaye anayemshirikisha Allah tabaraka wa taala, huyu asamehewi. Na mtu wa pili ambaye asamehewi ni yule ambaye imetokea baina yake na baina ya ndugu yake Muislamu majibizano, imetokea baina yake na baina ya ndugu yake Muislamu kutokuelewana. Katika riwaya iliyopo ndani ya Sunan Tirmidhi na Sunan Ibn Majah anasema alayhi salatu wassalam, tu'radu al-a'malu yawma al-ithnaini wal-khamis fa uhibbu an yu'rada 'amali wa ana sa'im. Matendo hunyanyuliwa kupelekwa kwa Allah siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis, na mimi napenda yanyanyuliwe matendo yangu hali ya kuwa yana hitamu njema ya saumu, mpaka wakati wa maghrib tunapoachana na siku ya Jumatatu na kukaribisha siku ya Jumanne. Haya matendo ya Jumatatu yanakwenda yakiwa yamehitimishiwa na saumu, na matendo ya Alhamisi yanakwenda yakiwa yamehitimishiwa na saumu. Ama arrafu thalith, ama kunyanyuliwa matendo kwa sampuli ya tatu, arrafu as-sanawi fi shahri Shaaban, ni unyanyuaji wa matendo ya waja kupelekwa kwa Allah katika hesabu ya mwaka mzima ambayo huwa inafanyika katika mwezi wa Shaaban, wa huwa rafu a'mali sana kulliha. Hii ni hesabu ya kukamilisha matendo ya mwaka mzima, kama qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin. Huu ni mwezi ambao hunyanyuliwa matendo ya waja kupelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, rabbul alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa sallallahu wa sallam ala imamil mursalin nabiyina Muhammad bin Abdullah as-sadiq al-amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du, fa inna ahsana al-kalami kalamullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Thumma amma ba'du. Ameujalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwezi huu uliopo mbele yetu ni mwezi wa ghafla, na yeye akaupa ihtimamu maalumu asiwe katika wale wenye kughafilika na matendo ambayo anafanywa katika kipindi kigumu, basi thawabu zake nazo zinakuwa ni nyingi sana. Katika wakati huu mgumu kwa watu wengi kuwa wamejibana katika mwezi wa Rajab na wanakwenda kujibana tena katika mwezi wa Ramadhani, wakajipa raha kidogo katika mwezi wa Shaabani, kila mmoja afanye analolifanya kwa kutegemea kwamba tunakwenda kwenye kufunika makosa haya katika mwezi wa Ramadhani. Basi kipindi hiki ni kipindi ambacho lau kama mja anawafikiwa na Allah kufanya matendo mema, anapata thawabu nyingi zaidi kuliko wakati mwingine, kama alivyopiga mfano Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, al-ibada fi waqti al-haraj, kufanya ibada katika wakati wa mauaji. Anasema alayhi salatu wassalam, kama jaa inda ashabi sunan, inna min waraikum ayaman, hakika baada ya zama zenu hizi kupita kuna masiku yajayo. Asabru fihinna, kuvumilia katika taa ndani ya masiku hayo, mithlu Alqabdhi ala aljamri, kunafananishwa na mtu kushika kaa la moto katika kiganja chake cha mkono. Lilamali fihinna, lilamil fihinna, kwa mwenye kufanya matendo mema siku hizo, mithlu ajri 50 rajulan ya'maluna mithla amalikum, atapata malipo ya mfano wa watu 50 wanaotenda matendo kama mnayoyatenda nyinyi masahaba wangu. Qalu, wakasema masahaba kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, ajru 50 minna au minhum, hivi una maana kwamba malipo watu 50 miongoni mwetu sisi masahaba au malipo watu 50 miongoni mwao wao? Sababu sisi malipo yetu ni makubwa zaidi kuliko wao, kwa sababu ya miza kwa kwetu masahaba. Akasema alayhi salatu wassalam, bal ajru 50 minkum, huyo mwenye kufanya ibada katika wakati mgumu huo utakaokuja ana malipo watu 50 miongoni mwenu nyinyi masahaba. Yaani nyinyi watu 50 na ubora wa matendo yenu, mkifanya matendo watu 50 atapata malipo hayo mtu mmoja tu, yule ambaye atakwenda kumcha Allah tabaraka wa taala katika kipindi kigumu ambacho watu wameghafilika na matendo mema. Ayuha almu'minun, ama alhafizu athalith, ama kichocheo cha tatu ambacho kinahamasisha kutenda matendo mema ndani ya mwezi huu wa Shaaban, liannahu shahrun taqa'u fihi maghfiratullahi subhanahu wa ta'ala li ahli al-ard. Hiki ni kipindi miongoni mwa vipindi ambavyo Allah tabaraka wa taala amejalia huwa anaushusha msamaha wake wa jumla kwa wakazi wa ardhini, wenye kuonyesha kuwa wao nataka kusamehewa na Allah tabaraka wa taala. Yani kama ilivyokuwa Allah jalla wa ala anasamehe madhambi yote kwa watu waliosimama katika viwanja vya Arafa, kama ilivyokuwa Allah subhana anasamehe madhambi yote kwa mtu mwenye kudiriki usiku wa Lailatul Qadri, kama ilivyokuwa Allah jalla wa ala anasamehe madhambi yote kwa mtu ambaye atakuwa amewadiriki wazazi wake wawili akawafanyia wema mpaka wanaondoka wakiwa radhi na yeye. Basi miongoni mwa maeneo hayo ni katika mwezi wa Shaaban. Allah pia anashusha msamaha wake wa ujumla kwa wakazi wote wa ardhi wenye kutaka kusamehewa na Allah subhana. Rawa al-Imamu Ibn Majah rahmatullahi ta'ala alayhi min hadithi Abi Musa al-Ash'ari, amepokea al-Imamu Ibn Majah katika sunani yake kwa masimulizi ya Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala inna Allah ta'ala la yaqlu'u fi lailati an-nisfi min Sha'ban, hakika ya Allah mtukufu huwa anaangalia katika ardhi inapofikia siku ya mwezi 15 Shaaban, fayaghfiru lijamii khalqihi illa limushrikin au mushahin, huwa anasamehe wakazi wote wa ardhini isipokuwa atakapokuwa mshirikina au akawa ni mtu mwenye malumbano baina yake na baina ya ndugu yake Muislamu. Hawa hawasamehewi. Waumini wote waliofanya makosa katika usiku wa Lailatu Nisfi min Shaaban wanasamehewa madhambi yote isipokuwa watu wa sampuli mbili, isipokuwa mushrik pamoja na mushahin. Ayuha almu'minun. Ama alhafizu arrabi wal akhir insha Allah, ama kichocheo cha nne na cha mwisho katika hutuba yetu hii, fa inna shahra Shaaban huwa bimathabati irshadati baina yaday shayhi Ramadan. Mwezi wa Shaaban, ole wako utumie vibaya mwezi wa Shaaban. Ubaya wako unaofanya mwezi wa Shaaban utakwenda kukutenda ndani ya mwezi wa Ramadhani. Yaani spidi unakwenda nayo Shaabani kwenye maasi, usitegemee utaizima mara moja kama kuzima kwa taa. Ukiwasha swichi inawaka, ukizima swichi inazima. Haya ni mambo ambayo umekaa nayo uliyezoea kusengenya, ambako kusengenya huko ni kikwazo cha saumu. Fa inna lillahi haja la, fa inna fa Allahu tabaraka wa taala la hajata lahu fi man yad'u ta'amahu wa sharaba, mtu ambaye ameacha chakula chake na kinywaji chake hali ya kuwa hakunyosha ulimi wake, Allah hana haja na kule kuacha kwake chakula chake na kinywaji chake. Sasa msengeni ambaye amesengenya katika mwezi wa Shaabani wote, hivi unategemea akiona Ramadhani siku imeingia, kesho akakutana na wasengenyi wenzake, anaambia mimi leo sisengenye kwa sababu nimefunga? Gurudumu litaendelea kuzunguka kwa sababu ilikuwa na spidi kali. Feni itaendelea kuzunguka kwa sababu ilikuwa namba 5. Kwa Ambao wanajiachia katika mwezi wa Shaabani wanajikwaza katika uchamungu wa mwezi wa Ramadhani. Yaani mpaka Ramadhani inakuja kushika kasi kwao tayari zimekwisha kuharibika siku 5, 6, 7, 8, 9. Lakini kwa wale ambao watajidhibiti ndani ya mwezi wa Shaabani, na miongoni mwa mambo ya kujidhibiti ni kudumu kwako kufunga kama alivyokuwa anafunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiingia Ramadhani tayari na kukuta umezoea kufunga, lakini umekula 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 mpaka kesho Ramadhani. Unaingia Ramadhani ya kwanza ndio kwanza unaanza kufunga, saumu inakuwa ni ngumu sana, sababu umezoea. Na si tu kwamba tabu unaipata kwenye kutokula na kunywa, lakini utaipata tabu kwa kusahau kwamba mimi nilikuwa nakula na kunywa. Unaweza ukaenda ukala na ukanywa siku ya kwanza Ramadhani, kwa sababu gurudumu la kula na kunywa lilikuwa kwako. Kwa hiyo katika vichocheo vya kuuthamini mwezi wa Shaabani ni kujua kwamba baada ya Shaabani tunaingia kwenye Ramadhani. Angalia hata zile kamati zilizowekwa katika mamlakati mbalimbali za nchi kwa ajili ya kuchunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi huwa wanaanza kuanzia Shabani mosi, ili waanze kuhesabu Shabani 1, 2, ikifika 29 wanajua kwa vyovyote leo mwezi utaandama, na kama kuandama tunakamilisha 30 Shabani. Hawawezi wakadhibiti hilo, hali ya kuwa iliwatoka tarehe 1 ya Shabani, walikanganya habari kwenye mwandamo wa Shabani. Kwa hiyo watu wanajidhibiti kwa namna mbalimbali kwa sababu ya kuadhimisha mwezi wa Ramadhani unaokuja. Na nikupe ofa ndugu yangu, ukiwa na moyo kama huu ninaueleza, hata kitokeo umekufa na mauti, unapata thawabu za kuwa wewe ulijiandaa na Ramadhani. Bainama ukiwa na nia ya kwenda kumalizia vunja jungu, unaondoka duniani hadi ya kuwa una dhambi za kuwa utakufanyaje. Sasa kupanga ni kuchagua. Wewe chagua unataka kuondoka kwa mtindo gani. Haya ni yale ambayo sisi tunamiliki kwenye kuongea. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala bimannihi wa karami ajalie haya yawe kwetu ni mwongozo na kwako ni mwongozo. Atujalie tuishi katika maisha haya ambayo yanatuandaa katika misingi bora ya uchamungu. Atuingize katika Ramadhani hali ya kuwa ni katika ibadihi almukhlasin, waja wake ambao wametakaswa wenye kufanya matendo mema, ili tupate fauzu bi Ramadhan kama arada almaula subhanahu wa ta'ala. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khairan.